Iyelele mama, iyelele mama, mame.
Wadau mbalimbali wa muziki, wasanii wa muziki pamoja na mashabiki na marafiki mbalimbali wa Lady Jaydee aka Anaconda, mwishoni mwa wiki pale Nyumbani Lounge wamepata burudani ya kujimwaga katika listening party ya upcoming album ya mwanadada huyo itwa Nothing But the Truth ambayo itazinduliwa tarehe 31 pale pale Nyumbani Lounge. Kutoka katika tukio hili ambalo lilipigwa hype za kutosha na DJ Big Man Kim kutoka East Africa Radio, E-Newz imeongea na Lady Jaydee mwenyewe kuhusiana na party hii na album yenyewe ambayo hivi karibuni itaingia sokoni.
Album ya Nothing But the Truth, kama ambavyo jina linajielezea, inaongelea ukweli. Ni maisha ambayo yatamgusa kila mmoja kwa aina moja au nyingine. Nadhani wapenzi wa JD wanafahamu message ambazo huwa nazitoa. Mara nyingi nikiimba kitu mtu anasema kama umeniimba mimi, kwa sababu najivaa uhusika wa watu wengi ambao wako kwenye situation either kama zangu au nawakilisha kwenye situation zao. Kwa hiyo na uhakika album hii itamgusa kila mtu kutokana na pale alipo na kitu ambacho kimewahi kumtokea. Watu wengi wanapafahamu Nyumbani Lounge ambao wapo Dar es Salaam, lakini wana wasiwasi kwamba Nyumbani Lounge patakuwa ni padogo kutokana na kuwa fans wengi wamejitokeza na wengi wameshanunua tickets tayari. Lakini hatutofanya mle ndani ambapo kila siku Machozi Band inapiga. Tutafanya kwenye parking, ambapo parking ina eneo kubwa kabisa, kila mtu anaweza kuingia na kupata nafasi ya kukaa na kuangalia show vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tarehe 31 waje kutoa support kutokana na kuwa muziki wa nyumbani ndio huu na wanatakiwa wao ndio watuweke juu.
Album ya Nothing But the Truth, ninachoweza kuizungumzia ni kwamba imemrudisha JD, yule ambaye anapenda kusema ukweli kutoka kwenye hisia zake. Mara nyingi JD hapendi sana kuandika wimbo tu ili mradi kuandika, ijapokuwa huwa inatokea mara nyingine anaandika ideas, lakini JD ni aina ya artist ambaye anapenda kuandika wimbo kutokana na hisia zake za rohoni.
Mimi naamini album inakuwaga kama kitabu afu nyimbo zinakuwa kama chapters. So ukija kusikiliza vitu gani amefanya utaweza kujua kwa nini anasema album yake inaitwa kitu fulani au kitu fulani. Kwa hiyo ukiondoa joto hasira na msupport Lady Jaydee 100% kwa sababu tulichokuja kusikiliza leo ni kuangalia kitu gani ambacho amekifanya, na hizi listening party kwa muda mrefu hazijafanyika, so huu msukumo nimeupata mkubwa.
Wengine wala siwaamini, maana binadamu wa sasa wana roho saba. Watakuwa na wewe kwenye raha na hawatakuwa na wewe kwenye njaa.
Baba msanii Bebe Cool Jaberi Bidandi Ssali ambaye ni rais wa chama cha siasa cha People's Progressive anaendelea kupona majeraha baada ya kupata ajali ya gari siku ya Jumamosi jioni. Msaidizi wa Bidandi Sadam Gaira amesema Bidandi alipata ajali akiwa katika barabara ya kaskazini jijini Kampala kwa kugongana na lori aina ya Fuso ambapo alipata majeraha madogo. Vyanzo kutoka hospitali ya Nakasero vimesema Bidandi hakupata majeraha ya ndani ya mwili. Pole sana Bebe Cool, hope your father gets well.
Hey yo, what up, what up, yo? Naitwa Professor J, me, the heavyweight MC wa Mitulinga, mchawi wa rhymes, mti mkavu. Usiache kuangalia E-Newz, au sio? Burudani ni bonge mi, na mi, na mi, mi. Burudani ndo kila kitu katika maisha. Salute EATV 1.
Ni siku ya Jumatatu, ismi Dominic Nyalifa kama kawaida sina flow. Ukichezea Nyalifa wewe nitakumeza kama anaconda vile. Okay, katika la 5 yetu moja kwa moja kuna dogo hapa moja kwa moja na sauti yake nzuri anasema shikamoo kaka Dominic, na mimi nasema marhaba baby. Mimi naitwa Swala Yahya kutoka Mburahati Hala 5. Na mimi nasema Hala 5 baby, keep it up Mburahati mpo. Kuna wadau wengine wanasema hello, my name is Sweetbird from Mwanza. Hi kwa wanafunzi wa Alliance, thank you. Kuna washikaji hapa wawili wanasema mambo vipi Domi, hapa kuna Heri wa ukweli pamoja na Kaindula wa Mburahati pamoja na tunasema Hala 5 bwana Mburahati leo mko juu wala sana. Kuna washikaji hapo wamepanda ngamia. Bwana mna no mnapendeza. Naitwa Mudi AK Mudi Belino pande za Zanzibar, na watakia Hala 5 baba yangu mzee Ngori na dogo zangu wakiwa kule Moshi Kaloleni, Masela wote wa Moshi mjini na mtoto wangu Lukman. Cheza Nyalifa wewe kambali. Yeah man, kambali si Nyalifa hiyo. Video Hala 5 yetu kwa siku yetu nzuri kabisa, Blue Monday, lakini Sweet Monday, great day. Check it out.
East Africa Television in News with in Dominic Nyalifa pamoja na Budi Dizo aka James Baraka.